Leo ni siku ya muhimu sana kwetu Sanlam, kwani tunakwenda kuzindua kauli mbiu na dhima yetu mpya isemayo Live with Confidence, ishi kwa kujiamini ukiwa na Sanlam. Hii si kauli mbiu tu ya Sanlam kwa maana ya maneno mafupi ambayo yanakaa chini ya nishani za kampuni kama utamaduni. Hapana, hii ni ahadi yetu kwa wateja na jamii nzima ya Watanzania. Ni ahadi ya kufanya kila kinachowezekana kwenye utoaji wa huduma zetu kwa jamii, kumfanya mteja wetu kuishi kwa kujiamini, akiwa na amani kuwa anayo kinga madhubuti ya kifedha dhidi ya madhara yatokanayo na majanga mbalimbali ya kimaisha, ama kuwa na amani kuwa bima yake ya akiba ambayo amewekeza nasi itaiva siku moja na kumwezesha kutimiza malengo yake. Ndugu wanahabari, tunaweka msisitizo kwenye jambo kujiamini kwa sababu kujiamini ni hisia ya amani, kuwa kile ambacho ni cha muhimu kwako ama ambacho unakithamini kinalindwa, iwe ni biashara yako, iwe ni kiwanda chako, iwe ni nyumba yako ama hata familia yako. Ni hali ya amani ya moyoni kuwa unaweza kuishi ndoto zako na kutimiza malengo yako, ukijua kwamba pale ambapo umefikia maishani pataendelea kulindwa na kinga tunayotoa sisi Sanlam, na hutorudi nyuma kimaisha kwa lolote ambalo litakupata maishani kwa maana ya janga. Kwa hiyo, hiyo ndiyo ahadi yetu kwa wateja na kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla. Mtakubali kuwa si ahadi nyepesi kumwahidi mtu kwamba ataishi kwa kujiamini, lakini ndicho ambacho tunachoiahidi umma wa Tanzania, na ndiyo maana hasa ya hii kauli yetu mbiu na dhima yetu mpya isemayo ishi kwa kujiamini ama live with confidence. Ahadi hii kama nilivyotangulia kusema ni dhima yetu, ndio mwongozo wetu katika kila kitu tunachofanya, na ndio mwongozo wetu katika maamuzi yote tutakayoyafanya, ili kuhakikisha kuwa mteja wetu anaishi akiwa na amani, kuwa leo yake itakuwa nzuri na kesho yake itakuwa nzuri zaidi akiwa na Sanlam. Ndugu wanahabari, Sanlam Group ambayo ndiyo kampuni yetu mama imekuwepo kwenye biashara hii ya bima kwa miaka 103 sasa, tangu ilipoanzishwa mwaka 1918 nchini Afrika Kusini, na hadi sasa ndiyo taasisi inayoongoza, taasisi isiyo ya kibima, isiyo ya kibenki, inayoongoza kwa ukubwa barani Afrika, ikiwa na operations zake kwenye nchi zaidi ya 34 barani Afrika. Lakini mbali na Afrika, Sanlam pia inayo biashara zake katika mabara mengine ulimwenguni. Ina operations Asia, Marekani, Australia, pamoja na bara la Ulaya. Lakini inajivunia kuwa ngome yake kubwa ni Afrika. Inajivunia kuwa ni kampuni ya Kiafrika iliyozaliwa Afrika, na ina operation yake kubwa Afrika kuliko mahali popote. Hapa nyumbani Tanzania, Sanlam Group ina kampuni zake mbili, Sanlam General Insurance na Sanlam Life Insurance. Sanlam General Insurance ilianzishwa mwaka 1998 na Sanlam Life Insurance ilianzishwa mwaka 2005. Kwa hiyo kwa pamoja kampuni zetu mbili hizi zina jumla wa uzoefu wa miaka 39 katika kuhudumia jamii ya Watanzania ama katika kutoa kinga hii muhimu ya bima kwa jamii ya Watanzania. Sasa uzoefu huu wa miaka 39 ukiuongeza na uzoefu wa kimataifa wa kampuni yetu mama wa miaka 103 unatufanya tuwe kampuni ambayo ina uelewa mkubwa wa soko la Tanzania na mahitaji yake, lakini muhimu zaidi uelewa mkubwa wa huduma gani zinatakiwa zitolewe kukidhi mahitaji ya soko la Tanzania. Ndugu wanahabari, bima zina umuhimu sana, umuhimu mkubwa kwa mustakabali wa taifa, mustakabali wake wa kiuchumi na kwa mustakabali wa maisha ya wananchi kwa ujumla.
Kwani kinga zitolewazo na kampuni za bima husaidia mlaji wa huduma kujikinga na athari za kiuchumi zitokanazo na majanga mbalimbali ikiwemo moto, mafuriko, wizi, ajali, ulemavu na hata kifo. Lakini pia husaidia kuweka akiba kwa ajili ya mipango ya baadaye. Kwetu Sanlam tunajivunia kwamba kupitia kwa kampuni zetu za bima mbili hapa nchini tumeweza kuwa sehemu kubwa ya kutoa kinga hiyo kwa jamii ya Kitanzania na hivyo kuwa na mchango huo mkubwa kwenye uchumi wa nchi hii. Kwa pamoja, kampuni zetu mbili, Sanlam General Insurance na Sanlam Life Insurance, hulipa wastani kwa ujumla wa mafao yapatao bilioni 40 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani ambacho tunatoa kinga kwa wateja wetu mbalimbali kwa majanga mbalimbali kama nilivyosema, kwa kiasi cha bilioni 40 kwa mwaka. Lakini pamoja na hayo, mbali na kutimiza wajibu wetu kama kampuni ya bima kuikinga jamii inayotuzunguka, pia tunao mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Kwani kwa ujumla kampuni zetu mbili huchangia pato la taifa kwa kiasi cha bilioni 12 kama kodi na tozo mbalimbali ambazo zinalipwa serikalini. Kwa hiyo ndugu wanahabari, hilo ndio tutaka tueleze leo kwamba tumekuwepo muda mrefu hapa Tanzania. Kampuni yetu mama imekuwepo muda mrefu. Tunaendelea kuongeza juhudi yetu katika kuhudumia wananchi wa Tanzania, lakini kuweka msisitizo kwamba tutafanya kila kitu kufanya wateja wetu waishi kwa kujiamini. Hiyo ndio ahadi yetu ambayo tunaitoa kwa Watanzania, lakini ndio mwongozo wa kampuni yetu ambao utasimamia yale maamuzi yote na kila kitu tunachokifanya katika kufikisha huduma zetu kwa jamii. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunisikiliza na ninawaalika nanyi muweze kutumia huduma za Sanlam ili nanyi muishi kwa kujiamini.
Mimi nitaendelea pale ambapo alishia Julius, na jibu langu, maelezo yangu ya ziada hayatatofautiana na kile ambacho amekisema Julius kwenye madai. Mimi nitaanza kwanza na philosophy ya Sanlam, na hapa nazungumzia Sanlam, maana nakusudia Sanlam zote mbili, Sanlam Life na Sanlam General. Philosophy yetu ni madai yote ambayo tunapokea ni halali, na kama hatukuridhika na dai, hatumwachii mteja sasa athibitishe madai yake. Hiyo inakuwa ni kazi ya Sanlam kuthibitisha kama hayo madai siyo halali. Lakini approach yetu ya kwanza ni kuwa madai yote ambayo yanatufikia ni halali, yanapaswa kulipwa unless we can prove otherwise. Kweli madai ya udanganyifu yanakuwepo, lakini ukiletewa nyaraka ambazo zinaonyesha kuwa hilo dai ni halali na hakuna njia nyingine ya kuweza kuonyesha kuwa sio halali, inabidi ulipe. Na kama tuko kwenye cases ambazo ziko kwenye borderline, ziko kati na kati, una wasiwasi ni halali, una wasiwasi sio halali, huwa tunaamua kuzilipa bila shida. Katika uhalisia na statistics ambazo zinafanywa au zinakuja, wanasema kwenye tasnia ya bima angalau 15% ya madai siku zote yanakuwa ni madai ya uongo. Kwa hivyo huwa tunatumia mbinu za ziada kwa kuwategemea polisi na wachunguzi kuweza kwenda kuchunguza. Mathalan, unaweza ukaletewa hati ya kifo lakini mtu bado yu hai, anaishi. Unaweza ukaletewa bima ya gari, gari imepata ajali, lakini inawezekana mtu ameunguza au gari lilipinduka kwanza, halafu haikuwa na bima, halafu ikaja ikakatwa bima, halafu madai yakaja baada ya kuwa mtu amekatia bima, baada ya kuwa imetokea ajali. Yako madai ya namna hiyo huwa tunachunguza, tukimaliza tukiona ili dai halistahili kulipwa, tunamuita mdai, tunampa Tunamfahamisha na tunalikataa hilo dai. Kuna hatua nyingine ya ziada ambayo tunatakiwa tuichukue ya kumpeleka mtu yoyote yule muongo mahakamani, lakini hatuendi hivyo, na hatuendi kwa sababu moja tu. Ukisha kumpeleka mtu mahakamani, wanajamii wataanza kuogopa sasa. Unapoleta madai yako kwenye kampuni ya bima, unapokosea kanuni tu kidogo, wanakupeleka mahakamani. Lakini huwa hatuachi kumwambia mteja ambaye tunasema ameleta uongo kuwa hii sio sahihi. Labda jambo jingine ambalo market inatakiwa ifanye, hatuna data exchange tofauti na kwenye masoko mengine. Wana data exchange. Wakati mwingine ukiangalia tu kwenye dashboard yako unaona kwa dai kama hili limepelekwa kwenye kampuni fulani, kuna ushirikiano baina ya makampuni. Hatujafikia hapo, lakini nadhani umoja wa makampuni ya bima uko mbioni kwenda kwenye kuanzisha hizo data exchange. Na kusema data exchange tunakusudia zaidi kwenye madai ili kuweza kuepuka madai ya uongo.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.